Benki ya Dunia imeipatia Halmashauri ya Manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga mkopo kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 22 za barabara kwa kiwango cha lami, ikiwa ni katika utekelezaji wa mradi wa uboreshaji halmashauri za miji nchini. Mbali ya ujenzi wa barabara za kiwango cha lami, pia fedha hizo zitatumika kwenye uboreshaji wa maeneo mengine ya huduma za kijamii ikiwemo ujenzi wa vituo vya mabasi na masoko ya kisasa. Msikia hapa mkurugenzi wa Manispaa ya Kahama Anderson Msumba akifafanua kuhusu utekelezaji wa miradi hiyo.
Kwa serikali kupitia mradi wa Tactics baada ya kuainisha maeneo changamoto za miji, kwa maana makao makuu ya mikoa yote hizi halmashauri za miji, manispaa na majiji ambazo zipo 45, iliamua tupata mkopo. Na hiyo awamu ya kwanza tupo halmashauri 12 na sisi kama manispaa ni mojawapo ambaye tutakuwa na mradi wa kwanza tunaita uboreshaji wa eneo la viwanda la Mwalimu Zongomela ambao una ujenzi wa barabara kilomita 12.6, ujenzi wa kituo cha mabasi, eneo la biashara na ujasiriamali na malishi. Hiyo ni mradi wa kwanza. Mradi wa pili ni uboreshaji wa kituo cha mabasi Mbulu pale. Huo mradi una sambamba na ujenzi wa soko la Sango, yote ni Nyasubi na Mongolo. Lakini eneo la tatu ni ujenzi wa barabara tunaita CBD ambazo ni kilomita 10.5, ipo kata ya Nyogo kama mjini, Majengo na sehemu ya Nyasubi, sambamba na barabara ya Isaka kutoka Fantomu mpaka pale Nyarugusu. Barabara kutokea pale Fantomu mpaka hapa soko la mkulima itakuwa ni barabara ya njia nne, gari mbili zinapanda, gari mbili zinashuka. Lakini hii clinic na Isaka itakuwa ni magari mawili. Lakini vile tuna katika huo mradi tuna ujenzi wa mitaro mikubwa ya maji ambayo mmoja upo kutoka Nyahanga, Igomelo, kata Malunga na Nyahanga Masaki, na pili upo kata Majengo Chesi. Kwa hiyo mradi ambao naamini ukikamilika utabadilisha sana sura ya mji wetu wa Kahama, na itakuwa ni chachu ya watu kuwekeza na vile chachu kwa sisi manispaa kutoa huduma bora zaidi.
Pamoja na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami, hapa mkurugenzi Msumba anazungumzia pia uboreshaji wa sekta ya elimu ikiwemo matumizi ya fedha za UVIKO 19, mikopo kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu na ruzuku kwa wakulima.
Kwanza kabisa mipango na bajeti yote ya halmashauri ya manispaa Kahama imeelekezwa ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025, na sisi katika halmashauri yetu tuna maeneo ya vipaumbele. Lakini ukienda kwenye eneo la elimu, najua tulipata hela za UVIKO COVID-19 kama bilioni 2 na elfu ishirini, kwa maana bilioni 1.9 ilikuwa upande wa elimu sekondari na bilioni 1.20 upande wa elimu msingi, ambayo tulijenga darasa shikizi kule Ngudu kata ya Mongolo na mabweni ya watu maalum shule ya msingi Mwime. Majengo yote yako kwenye hatua za shule mara zote yamekamilika, lakini upande wa mabweni tupo kwenye hatua za ukamilishaji. Lakini pamoja na hilo, kwenye elimu tulipata hela kutoka mradi wa SEQUIP na kuboresha sekondari milioni 470, ambayo tuna ujenzi pale Kagongo sekondari na upo kwenye hatua za mwisho. Lakini bado tunaendelea kuimarisha elimu ya msingi. Changamoto ni kubwa. Kwa hiyo kwa upande pamoja na maboma ya wananchi, lakini halmashauri kupitia mapato ya ndani kujenga vyumba 22 ambavyo vimekamilika, viti na meza na madawati. Lakini pamoja na yote bado tunaendelea sisi kila mwaka, sababu tumesema halmashauri yetu sisi tunaamini kwenye kuwezesha kujenga mazingira rafiki kwa wananchi. Kwa hiyo ukiondoa hiyo mikopo ya asilimia 10 ambayo kwa mwaka ni milioni 700 tumetenga kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Lakini pamoja na yote tunatoa ruzuku kwa wakulima ambayo kwa mwaka 2021 2022 tutenga milioni 50 na tumetoa zote kwa wakulima wetu. Hiyo ni ruzuku na sio mkopo. Ili Lengo ni kuwezesha.
Kwa upande mwingine, Msumba amezungumzia kuwepo kwa ongezeko la mapato ya ndani ya manispaa pamoja na kwamba mgodi wa Buzwagi kwa sasa hauchangii chochote baada ya kufungwa rasmi mwaka uliopita.
Na niseme tu kwamba bajeti yetu ilikuwa bilioni 8, na wote tunajua mgodi wa Buzwagi ambao unachangia takriban bilioni 2 kwenye kodi ya huduma umefungwa. Lakini kwa hii ya kutenga maeneo, kutenga viwanja, kuwapa wajasiriamali bure hawa ambao zamani tulikuwa tunasema sio, yani walikuwa ni kero, sababu walikuwa sehemu ambayo sio rasmi. Kwa hiyo walikuwa ni wasumbufu aidha kwa watembea kwa miguu au kwenye maeneo ya watu wengine wafanya biashara au kwenye makazi ya watu. Baada ya kuwapa maeneo wamekuwa ni walipa kodi. So utaona pamoja na mgodi wa Buzwagi ambao ulikuwa unachangia takriban bilioni 2 kufungwa, bado mapato ya halmashauri yameongezeka. Sasa hivi 22, 2022, 2023 bajeti yetu ni bilioni 9.8, bilioni 9.3. Kuna ongezeko la kama bilioni 1 hivi. Yote inatokana na hao ambao walikuwa wanafanya biashara sehemu ambazo sio rasmi, ambao walikuwa ni kero. Sasa hivi baada ya kuwa maeneo rasmi wamekuwa ni walipa kodi wafanya biashara. Hiyo pamoja na kutoa hizo huduma kwenye haya maeneo, lakini bado tumetengeneza ajira, maana tumeongeza mapato ya serikali. Sababu hata haya maeneo ambayo tunawapa bure, sababu wanalipia hati, so wanalipa kodi ya ardhi serikali.
Kuhusu uboreshaji wa nyumba za watumishi ikiwemo jengo la ofisi kuu ya manispaa na utatuzi wa kero zinazowakabili wananchi, Msumba anaendelea kueleza.
Pamoja na hivyo, tumeendelea kuboresha mazingira ya watumishi kufanyia kazi. Tumekamilisha ujenzi wa ofisi makao makuu, na sasa hivi tunaendelea kukamilisha ofisi za kata kwenye kuishi. Tumekamilisha nyumba ya walimu 6 in 1 Magubeko kata Kinaga, ambayo tuna pamoja na mambo mengine kama maeneo bado umeme wa leo hujafika. Sisi kama halmashauri tumeweka sola na hiyo nyumba tumewekea TV na tumewekea kingamuzi cha Azam. Kwa hiyo tunakuwa na maisha kidogo angalau sababu maeneo pembezoni, lakini kutengeneza mazingira hizo nyumba kidogo wanakuwa na nafuu. Na ninavyoongea tunaendelea na ujenzi wa nyumba ya walimu Charia, iko kwenye hatua ya mwisho, nayo kamilika tutaweka umeme wa sola, tutawekea TV kwa kila nyumba na kingamuzi cha Azam kila nyumba. Hizo nyumba ni 6 in 1, 6 in 1, nyumba moja kwa familia 6. Kwa kimsingi sisi kama halmashauri nguvu yetu yote ipo kwenye kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ipo bayana kabisa kuondoa kero za wananchi, na sio kuondoa tu kero, tukajenga mazingira ya wananchi kwa shughuli zao za uzalishaji. Nimesema bajeti yetu kama hii ambayo imeisha ilikuwa bilioni 8, lakini mapato ambayo yasiyolindwa kwa ni bilioni 7.9. Kwa pia asilimia 60 ambayo tunatakiwa kupeleka kwenye maendeleo ni bilioni 4.7. Lakini mimi niseme tu sisi manispaa kwa mwaka kupiga hesabu tumepeleka bilioni 5.2, ni zaidi ya asilimia 60, sababu sisi nguvu yetu yote ipo kwenye kushughulikia kero za wananchi.
Hapa Msumba anasisitiza wajibu wa watumishi wa umma kwenye kuwatumikia wananchi.
Sisi watumishi wa umma ni waajiriwa wa wananchi, tupo hapa kuhudumia wananchi. Sisi ndio wenye majawabu ya kero za wananchi. Kwa hiyo siku zote lazima akili yetu yote ijielekeze kwenye kutatua kero za wananchi, kuwajengea mazingira rafiki wananchi wetu kufanya shughuli zao za kiuchumi, siasa na za kijamii. Huo ni wajibu wetu, na hao ndio wametupa kazi. Wananchi ndio wanafanya leo sisi tuweze kuhudumia familia zetu. Lazima mipango yetu, akili zetu kila siku ziangalie kutatua kero zao, kujenga mazingira rafiki, na pale wanapokuja ofisini kuwahudumia kwa staa, kwa stahiki.
Mbali ya wajibu huo, vilevile anafafanua kuhusiana na kilio cha baadhi ya wajasiriamali wadogo wanaobanwa na masharti ya kukopeshwa fedha kutoka mfuko wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu.
Sababu ile sheria na kanuni za Fedha inayosimamia mikopo ya asilimia 10 ukomo kwa kijana mwana wa kiume ni miaka 35. Sisi kwa kuona hilo, kila sehemu tukianzisha CDT tumetoa milioni 100 nje ya asilimia 10 wakaanza sakosi yao. Hii ni dirisha la hao ambao wana miaka 35. Na hata hapo Umemwalimu Zongomela tumetoa milioni 100, ni dirisha la hao ambao wamezaa vijana miaka 35. Hao wanataka tu kwenda kununua hii hisa kwa mujibu wa sheria za SACCOS, na baada ya muda watakuwa na haki ya kukopa kadi ya hisa ambazo ameziweka. Mwingine tukumbuke kuna Baraza la Uwezeshaji wa Wananchi Kiuchumi NEEC. Hapa kuna kituo cha uwezeshaji wa wananchi kiuchumi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, kipo pale Nyogo ilipo ofisi za zamani, na wale kazi yao mahususi ni kuwezesha hao vijana. Wale kuna mifuko mingi, kuna selfu, kuna SIDO, kuna mifuko mingi sana. Yote inatoa fedha kwa masharti na nafuu. Kwa nini sisi tuwapa hati? Ile ndio tukapa bure na hati. Ile hati ndio dhamana. Sababu huyu mtu ana hati, ana eneo kalipia hati, ana hati. Tumempa mkopo mpaka milioni 40. Amekuwa ana biashara. Lakini pale kwenye mfuko kwenye baraza la wananchi wazee kiuchumi wanawezesha. Kile tulitoa mpaka bilioni 3, bilioni 2. Self ni benki, mfuko wa serikali. Huko ule hao ambao umri umefika 35 ambao asilimia 10 hayapokei, inabidi waende pale kwenye baraza la wananchi kiuchumi.
Kuhusu umuhimu wa kulipa kodi za serikali na utunzaji wa mazingira, anaeleza.
Hayo yote yanafanyika. Sasa rai yangu, wananchi waendelee kulipa kodi, sababu wananchi wakilipa kodi, wamelipa ushuru, wamelipa tozo, hiyo ndio inajengea uwezo wa halmashauri kutoa huduma kwao. Lakini vile vile bado kuna haja pamoja, serikali jitihada nyingi sana, umeona elimu bure sasa hivi mpaka kidato cha sita, vitu vingi sana serikali inafaa, lakini bado changamoto ni nyingi. Mimi rai yangu niendelee kwamba jamii, nchi yetu hii, kusema katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 bado ni nchi ya ujamaa na kujitegemea. Matatizo ya wanakahama yatatuliwa na wanakahama wenyewe. Sisi tuanze kuziona kero zetu, tuanze kuzitatua, serikali ije kutushika mkono. Mimi naamini kabisa kama sisi wanakahama tutaweka nguvu zetu kwenye kujenga miundombinu ya madarasa, zahanati, vituo vya afya, serikali ikamalizia, basi serikali itabaki kwenye yale mambo makubwa makubwa kama barabara na vitu vingine vikubwa. Sasa mzigo ni mkubwa. Pamoja sisi wanakahama kuendelea kulipa kodi, tozo na ushuru, bado kwenye zile shughuli za maendeleo za jamii kwenye maeneo husika tushiriki kama ni ya kwetu, na sisi ndio wenye majawabu ya changamoto zetu. Na tukumbuke kabisa nchi yetu bado jamaa na kujitegemea. Kwa sisi kama serikali tuendelee kuimarisha miundombinu, kuona barabara na mitaro, lakini hao wananchi waendelee kufanya usafi kwenye maeneo yao. Na usafi ni afya. Usafi ni afya. Ukiwa msafi, ukiwa na afya, unaweza kufanya shughuli zako za kiuchumi.
Kuboreshwa kwa hospitali ya wilaya ya Kahama kunatajwa kuongeza idadi ya watu wanaofika kutibiwa kwenye hospitali hiyo, na hivyo hapa mganga mfawidhi wa wilaya Dr. Deo Nyaga anatoa ombi lake kwa serikali.
Mpaka saizi hiyo ni hospitali, nafikiri tuna vigezo vya kuweza kupandishwa kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Vigezo hivyo tunavyo kwa sababu ya wagonjwa ni wengi, lakini vile vile miundombinu yetu saizi inaruhusu kwamba tunastahili kabisa kupata hiyo hadhi ya kuweza kupandishwa, na tunaomba serikali sasa iweze kufikiria kwamba itupandishe tuwe kwenye hadhi ya mkoa, kwa sababu hichi kilio kimekuwa cha muda mrefu, na kwa sasa kwa jinsi ambavyo kulingana na miundombinu tulionayo, lakini vile vile na upatikanaji wa watoa huduma, tunastahili kupata hiyo hadhi. Tunaomba serikali iweze kutufikiria ili tuweze kupandishwa hadhi na kuwa kwenye hadhi ya rufaa ya hospitali ya mkoa.
Naye mchumi wa manispaa Kahama Kesi Magana hapa anazungumzia ujenzi wa kituo cha afya cha Kagongwa unaotekelezwa kupitia fedha za mapato ya ndani.
Kwa majina naitwa Kesi Magana, ni mchumi katika halmashauri ya manispaa ya Kahama. Kituo hiki ni moja ya miradi ambayo ilikusudiwa kutekelezwa na halmashauri ya manispaa ya Kahama kupitia fedha zinazopatikana na mapato ya ndani. Na kituo hiki kimetengewa takriban shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuweza kuweka kituo cha afya katika kata hii ya Kagongwa. Na kabla ya uwepo wa kituo hiki cha afya, huduma ya upatikanaji wa huduma ya afya ilikuwa kidogo ni changamoto. Watu walikuwa wanasafiri umbali mrefu kuelekea hospitali ya wilaya kule mjini, lakini pia kituo jirani cha Mwenda Kulima kwa ajili ya kupata huduma za afya. Na changamoto kubwa pia ilikuwa inatokea hata kwa wamama wajawazito, inapofikia wakati wamekaribia kujifungua, kidogo inakuwa ni shida. Lakini baada ya kuona hivyo, mkurugenzi pamoja na timu yake waliona ni vyema kuweka kituo cha afya kitakachoweza kusaidia huduma za afya kupatikana kwa ukaribu zaidi kwa wakazi wa kata ya Kagongwa.
Chama cha Mapinduzi CCM kinachoongoza serikali pia kinazungumzia mafanikio ambayo yamepatikana kwenye manispaa Kahama. Msikilize hapa mwenyekiti wa CCM wa wilaya Thomas Muyonga akitoa maelezo yake.
Mimi kwa kweli niseme tu kwa mji wetu, kwa manispaa ya Kahama, kwa hapa manispaa, nimpongeze mkurugenzi kwa kazi ambayo ameendelea kuifanya, na asivunjike moyo. Chama kwa kazi aliyofanya yote ya ubunifu Dodoma, ujenzi wa hospitali, mavituo ya afya, kuhakikisha fedha nyingi zinaenda kwa wananchi. Mimi niseme tu ninampongeza sana kwa utekelezaji wa ilani hii ya CCM, na aendelee kuitekeleza, na chama kiko karibu naye kwa karibu sana kuona, kwa sababu wananchi wanahitaji huduma bora, na kazi hii ameifanya kwa bidii kubwa, wakishirikiana na madiwani wake, mbunge wake, mkuu wetu wa wilaya. Kwa hiyo kazi kwenye manispaa ya Kahama, mimi niwapongeze sana kama mwenyekiti wa CCM. Ninavutiwa sana kazi wanayoifanya kwa sababu wananchi wameanza kuiona, na niombe tu kwa mradi ya Benki ya Dunia ikianza iweze kwenda spidi, watu wanahitaji kuona hayo.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wanaosoma kwenye shule za sekondari zilizopo manispaa Kahama wamepata fursa ya kutoa shukrani zao kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan.
Jina langu ni Kabaya Amani. Namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea hii shule na pia madarasa, katuwekea miundombinu kama maji, umeme. Tunamshukuru sana.
Kwa jina naitwa Mary Andrea. Karibu tunashukuru tuko karibu na shule kuliko zamani tulikuwa tunachelewa, alafu tulikuwa mwendo ni mrefu sana. Tunamshukuru kwa kutuleta karibu na mazingira ya nyumbani, aendelee na moyo huo.
Kwa majina naitwa Baraka Joseph. Cha kwanza mimi namshukuru Mama Samia ametuletea ni shule ipo karibu na nyumbani na tuko huru kujisomea na ametuletea walimu. Kwa hiyo namshukuru. Kwanza darasani, yani uelewa wa wanafunzi ulikuwa ni mdogo, hata kwenye mwalimu akiwa anafundisha hawezi kukagua wanafunzi kama umeandika au hajaandika, kwa sababu wanafunzi ni wengi. Sasa hivi iko hali nzuri, tunasoma vizuri, tunasoma kwa amani, tupo karibu na nyumbani. Namshukuru Mama Samia.
Majina naitwa Anastasia Richard, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya Anderson Msumba. Hii hapa kwa kweli tuko vizuri, hamna msongamano, tunashukuru Mungu. Sasa hivi hata tupo karibu na majumbani. Kwa hata tunapotoka shule inatupatia muda mwingi wa kusoma. Tofauti na hivyo kule Nyogo nyumbani panakuwa ni mbali. Kwa hiyo ukifika unachoka, inabidi tena uanze kufanya kazi za nyumbani. Wakati sasa hivi ukifika tu nyumbani, unafanya kazi haraka haraka unaingia kwenye kusoma kuliko Nyogo hivyo kwa unafika unachelewa nyumbani, ndio hivyo. Namwahidi Rais Samia Suluhu kwamba tutasoma kwa bidii na tutafanya vizuri, tutaiwakilisha Tanzania yetu Na naamini tutafanya vizuri na tutawatii walimu wetu.
Je, wakazi wa manispaa ya Kahama wanazungumzia nini kuhusiana na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM unaotekelezwa na manispaa yao? Wasikilize.
Kwa majina naitwa Yasini Mkwizu, ni mtendaji wa kata ya Majengo. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kitu anachokifanya, kwa sababu anaiunga jamii mkono na kuisaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwa pamoja kama kata ya Majengo tunamshukuru sana na tunaendelea kumwombea.
Ninaitwa Mwalimu Joyce Thomas Jewe. Kwanza nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye kwa jitihada zake tulifanikiwa kupata madarasa 9 katika mradi wa UVIKO 2019. Tulipokea kiasi cha shilingi milioni 180, fedha ambayo tumeitumia kujenga madarasa 9. Tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo kwa kiasi kikubwa imesaidia kutatua changamoto ya madarasa ambayo hapo awali ilikuwepo. Hapo awali kulikuwa na shida ya madarasa mahali ambapo watoto walikuwa wanakaa zaidi ya watoto 50 kwenye chumba kimoja cha darasa. Lakini kwa ujenzi wa madarasa haya 9 imeweza kutatua kwa kiasi kikubwa sana changamoto hiyo.
Kwa majina naitwa Tatu Malale Bundala, ni mjumbe wa serikali za mitaa, mtaa wa Sokora. Kwanza mimi nimshukuru Mungu, cha kwanza nimshukuru Mungu, cha pili nimshukuru rais wetu Samia. Ametuwezesha pakubwa sana. Leo hii watoto wetu walikuwa wanakaa chini, saizi wanakaa kwenye madawati, na kabla ya hapo walikuwa wanasoma kwa awamu. Darasa hili linasoma, wanaenda wanaingia wengine. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru rais wetu Samia na tutazidi kumwombea. Mimi nasema kutoka moyoni, Rais Samia naendelea kumwombea, Mwenyezi Mungu amweke sana sana.
Kwa majina naitwa Heli Ali Ramadhani, ni katibu wa kikundi cha Mshikamano. Kikundi chetu kina watu watano. Kikundi chetu tulikianzisha mwaka 2018 kikiwa na watu watano, viongozi watatu, mjumbe mmoja na mlezi mmoja. Kikundi chetu tuliomba mkopo wa 10% kutoka halmashauri mwaka 2020, tukapatiwa mkopo wa milioni 10, tukaurejesha bila wasiwasi wowote. Mwaka unaofuata tukaomba tena mkopo wa milioni 40, tukapatiwa bila wasiwasi wowote. Mwaka 2022 tumeomba mkopo wa shilingi milioni 90 kama kikundi chetu ili tuendeleze biashara zetu, lakini cha kushangaza tukaambiwa kwamba umri umezidi. Mpaka hivi leo tunavyoongea mkopo hatujapatiwa, lakini cha sisi kama kikundi tuna uwezo wa kurejesha na tunarejesha bila wasiwasi wowote. Miaka yote hiyo tumeomba mkopo milioni 10 tumerejesha, milioni 40 tumerejesha bila wasiwasi wowote, na ushahidi tunao, tunavidhibiti vithibitisho vyote kama risiti na baadhi ya mikataba. Ombi letu kwa serikali, tunamuomba Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atuangalie kwa jicho la tatu. Sisi ni kama kikundi, ni kweli umri umezidi, lakini sisi tunaendesha vijana zaidi ya 50 kwa kikundi chetu. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa uangalie kwa jicho la tatu sisi kama vijana wako ili utuwezeshe, kwa sababu sisi tunategemea mikopo hiyo ili tuendeshe maisha yetu, ili maisha yetu yaende mazuri na turejeshe kwa wakati, maisha yetu yaende vizuri na usalama, tufanye kazi kwa ubidii.
Mimi kwa jina naitwa Mary Joseph Manyambo, ndio diwani ya kata hii ya Kinaga. Ninao furaha kubwa sana kwa kupata mradi huu wa kituo cha afya. Kwanza napenda kumshukuru mama yetu Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi tunashukuru kituo kinaendelea na ujenzi. Kwa awamu ya kwanza tulipewa milioni 250 na hivi karibuni tumeingiziwa tena milioni 250 kwa ajili ya majengo mengine ambayo mnayaona pale. Hali ilikuwa mbaya kwa kweli, sababu kata hii ya Kinaga ni kubwa, tuna kata jirani ambayo pia ilikuwa inategemea kupata matibabu kwenye kata hii ya Kinaga, kwenye zahanati yetu ambayo iko pale. Kwa sasa hivi tunao furaha kubwa sana. Sasa hivi wakina mama wajawazito na watoto wanaweza kuhudumiwa kwa wingi zaidi kuliko pale awali.
Kwa majina naitwa Peter Hassani Mahalila. Ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Kinaga. Nimekulia hapa kwa umri wangu wa miaka 60 na kitu, sijawahi kushuhudia Huduma kubwa iliyotolewa na serikali moja kwa moja. Kwa maana hiyo, naipongeza sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kipindi cha mwaka mmoja tu, sisi kama kata ya Kinaga tumeshuhudia msaada mkubwa sana, fedha nyingi imeelekezwa ngazi ya kata. Tunashukuru sana kupata kituo cha afya. Siku za nyuma tulikuwa tunahangaika sana, kina mama walikuwa wanaenda mjini.
Kwa majina naitwa Cosmas Mbukango, afisa mtendaji wa kata ya Nyihogo. Mafanikio haya kwa kweli kutokana na hali ilivyokuwa ni mafanikio makubwa. Hali ilikuwa mbaya kwa sababu tulikuwa tukitumia madarasa ya sekondari yetu ile ya kwanza ile ya Nyihogo sekondari ambayo ilikuwa imezidiwa sana na watoto kiasi ambacho upatikanaji wa sekondari hii umetufanya tupunguze kwanza mwendo wa watoto kwenda sekondari ile, lakini pia kupunguza msongamano wa wale watoto kwenye madarasa hayo ya sekondari hiyo ya Nyihogo sekondari. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Shule hii imejengwa kupitia fedha za Uviko. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa maana ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mkurugenzi kwa maana ya Manispaa ya Kahama kwa ajili ya utaratibu huu wa kukamilisha zoezi hili, na mpaka tumefanikiwa kujenga madarasa haya 11 ambapo bajeti yake ilikuwa ni milioni 220 na tulikamilisha ujenzi wa madarasa 11 ambayo sasa mpaka sasa hivi shule imekwisha anza kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mary Siengo Kitumbu, Anderson Msumba Sekondari. Kwa namna pekee ningechukua nafasi hii kumpongeza Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu kwa maamuzi aliyoyachukua kuanza kuendeleza ujenzi wa shule hizi za Uviko. Kwa kweli zimetusaidia sehemu kubwa sana kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani. Mwanzoni madarasa yalikuwa wanafunzi wanajaa mpaka mbele karibu na ubao. Katika swala la ufundishaji ilikuwa inatuia ngumu walimu. Tukichukulia mfano tulivyokuwa Nyihogo kabla hawajawagawa wanafunzi, ufundishaji ulikuwa ni mgumu kulingana na msongamano wa wanafunzi. Baada ya kujengwa hizi shule mpya ambazo zimeletwa na Mama Samia, kwa kweli zimetusaidia sana katika ufundishaji. Kwa hilo ukiangalia hapa yamejengwa madarasa 11, kila darasa lina meza na viti. Ni swala la kumpongeza.
Kwa majina naitwa Vedastus Mlati Maguge. Kwanza kabisa kwa nafasi hii niliyopewa ulionipa, napenda nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea fedha za COVID zilizotumika kwa ajili ya ujenzi wa madarasa katika shule hii. Wakati wa nyuma kabla tujapewa hizi hela za kujenga haya madarasa, wanafunzi wetu, watoto wetu walikuwa wanaenda umbali wa kilomita 4. Sasa hiyo kwenda na kurudi jumla ilikuwa ni kilomita 8 kwa shule ambayo ilikuwa ni jirani na kata hii. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana kwa kazi njema aliyoifanya ili kufanikisha ujenzi wa madarasa ya 11.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.